Mheshimiwa Emmanuel Elibariki Kingu atafuatiwa na Mheshimiwa Muharami Shaabani Mkenge. Mheshimiwa Soud Mohamed Juma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa na mimi niungane na wabunge wenzangu kukupongeza wewe binafsi kwa nafasi ambayo wabunge tumekuchagua kwa kishindo. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taifa hili la Tanzania bado nina imani kwa dhati ya moyo wangu kwamba mambo mema na ya msingi ambayo taifa letu yamearithi toka kuanzia zama za waasisi wa taifa letu, it's my trust Mheshimiwa Spika kwamba kizazi hiki cha leo kikiamua kwa dhati na kwa dhamira ya kuangalia maslahi ya nchi mbele na maslahi ya vizazi vinavyokuja, tuna uwezo kabisa wa kulilinda taifa hili, tukafanya maamuzi taifa hili likabaki moja, taifa hili likabaki kuwa taifa la mshikamano, taifa hili likaendelea kuwa taifa la upendo na likadumisha tunu za umoja na mshikamano ambazo ndizo zimekuwa asili ya taifa hili ambalo limekuwa likipigiwa chepuo kwa mifano duniani bila kuleta migogoro. Tumekuwa na sifa hiyo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, Watanzania tumekuwa na sifa ya kutatua matatizo yetu wenyewe na kuliacha taifa likiwa moja na likiwa na mshikamano. Mheshimiwa Spika, naomba niseme maneno mafupi yafuatayo. Demographic projection ya hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 35 inayokuja, ninaiona Ngorongoro ya miaka 35 inayokuja ikiwa na population ya zaidi ya watu 800,000 mpaka 900,000. Mheshimiwa Spika, ninaiona Ngorongoro ya miaka 40 inayokuja ikiwa na viwanda ndani ya hifadhi. Ninaiona Ngorongoro inayokuja ikiwa na mitambo ya mashine kwa ajili ya kukata population ambayo itakwenda kuwepo pale. Na ndugu zangu wabunge, naomba nizungumze haya kwa dhati ya moyo wangu, nikitanguliza maslahi ya taifa langu mbele na kuweka ubinafsi wangu nyuma. Nataka niwaambie Watanzania, na Mheshimiwa Spika, ninaomba bunge lako linisikize kwa makini. Haya mambo tunayozungumza habari ya heritage ya dunia kwa Ngorongoro, hatuzungumzii tu heritage ya dunia kwa sababu tunaleta revenue zinazoisaidia taifa letu, lakini tunazungumzia misingi ya historia ambayo taifa hili Mungu amelipatia, tuvirithishe vizazi vya wajukuu zetu na wajukuu wa wajukuu zetu kwa nature ya utajiri ambao Mungu amelipatia taifa hili. Mheshimiwa Spika, ninayasema hayo kwa sababu, na nitakuwa mtu wa hovyo sana kama nitatanguliza mambo ya ukabila kuzungumza sijui Umasai. Kwangu mimi hoja si Masai aliyeko Ngorongoro, kwa sababu wale ni Watanzania, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hoja ninayoizungumza Mheshimiwa Spika, je, taifa hili la kizazi cha sasa hivi tuko tayari kuona heritage ambayo Mungu ametupatia kama nchi ikipotea bila kufanya maamuzi? Hiyo ndiyo hoja ya msingi Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, tukienda kwenye hoja hiyo ya msingi, wote kwa pamoja tutarudi kama taifa, tutatengeneza resolution za kwenda kuapproach lile eneo, na ninataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, jambo hili litamalizika kwa amani na utulivu na maslahi ya taifa hili yatakuwa yamelindwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiachilia mbali habari ya mifugo tunayoizungumza, lakini kuna taarifa Mheshimiwa Spika ambazo kama siku moja ukiniruhusu nitazileta mezani kwako kama ushahidi. Kuna taarifa ambazo zinaonyesha, sitaji kwa jina, mataifa ya jirani, kuna hujuma kubwa inafanyika Mheshimiwa Spika katika hifadhi ya Ngorongoro. Kuna idadi ya wanyama wengi wanaletwa na mataifa jirani na lengo lake ni vita vya kitalii, kupambana kati ya mataifa ya East Africa. Na sisi kizazi cha leo, we are not ready Mheshimiwa Spika kuona Ngorongoro inatufia katika mikono yetu. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa uchungu mkubwa kwa sababu haya yanayofanyika kule ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, Ukiachilia mbali modernization ya housing ambayo inaendelea kule ndani, lakini ninachotaka kusema ni kwamba population ya watu kutoka mwaka 59 watu 8,000, na kwa kweli huwezi kuzuia watu walikuwepo mle kwa mujibu wa sheria, lakini tujiulize swali, sheria ile iliundwa wakati ule ilikuwa imelenga nini kwa wakati ule? Mheshimiwa Spika, kama sheria tulikuwa tumeiunda sisi wakati ule, bunge hili ndicho chombo peke yake cha kitaifa chenye mamlaka ya kikatiba ya kubadili sheria na kutunga sheria zinazolinda maslahi ya nchi na kulinda maslahi ya vizazi vinavyokuja katika taifa letu. Ombi langu kwa serikali, na ninataka niliseme hili kwa dhati kabisa kwa serikali, mzigo huu tusiutupe peke yake kwa ile jamii ya watu walioko pale Ngorongoro. Serikali na ninyi kwa wakati mwingine kuna mahali mlikosea, kwa sababu haiwezekani nyumba za ghorofa zinajengwa Ngorongoro mnaangalia, modern house zinajengwa mnaangalia. Watu walitakiwa kuchukua hatua mapema. Hivi ninavyozungumza mimi naona kabisa ya kwamba yani kama vile maamuzi haya tulikuwa tuyafanye jana na sio leo, kwa maslahi ya kulinda ile hifadhi ya Ngorongoro. Ombi langu Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali ya chama changu chini ya rais wetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassani. Juzi rais amefanya Royal Tour, tumeona impact ya ongezeko kubwa la watalii katika taifa letu. Tumeona impact kubwa ya ongezeko ya mapato katika taifa kutokana na Royal Tour. Ombi langu, serikali fanyeni engagement ya kimungu kwa hawa watu walioko katika hifadhi. Imani yangu ni kwamba engagement ya kuzungumza na wafugaji hawa ikifanyika kwa ustaarabu, Watanzania ni taifa la watu wasikivu, tutamaliza mgogoro ule bila kuleta vurugu ambazo dunia inaweza ikatucheka kesho. Kwa yale yanayoendelea katika hifadhi ya Ngorongoro, nitakuwa mbunge ambaye nimeweka rekodi mbaya kwa taifa langu nikisema serikali msichukue hatua ya kulinda ile hifadhi. Hatua hii ya kulinda hifadhi, Mheshimiwa Spika, inatakiwa ifanyike haraka na kwa maslahi mapana ya taifa, lakini wakati huo huo tulinde mambo yote yanayohusiana na humanity, kuhakikisha kwamba watu hawa wanatafutiwa mahali ambapo watakuwa comfortable na shughuli zao za ufugaji, watakuwa comfortable na shughuli zao zingine za kiuchumi. Lengo ni kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki kuwa moja. Hizo statistics alikuwa anazisema Salome Makamba, mimi Mheshimiwa Spika nimekwenda mbali. Hizo statistics unazisema, nina orodha kama utaniruhusu naweza siku moja nikakuletea kwenye meza ya baadhi ya watu ambao ni wafanyabiashara wa mifugo wamewatumia watu ndani ya hifadhi na kuweka mifugo ndani ya hifadhi, na ndio hao wamekuwa wakipaza sauti kubwa sana. Wewe jiulize, kama statistics za serikali zinaonyesha ufukara ni 50%, inakuwaje watu wawe na mifugo zaidi ya 800,000 900,000 wasemekane ni maskini? Hayo ni maswali ya kujiuliza kama nchi. Mheshimiwa Spika, waziri wetu mkuu yuko hapa.
Taarifa. Dakika niliyokuongeza inakaribia kuisha.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo kwa unyenyekevu mkubwa ninaunga mkono hoja.
Ngoja kwanza. Nilikuwa nasema
Asanteni sana Mheshimiwa Spika.
haya, Mheshimiwa Cecilia Pareso, naona Mheshimiwa Kingu alikuwa hataki taarifa yoyote, kwa hiyo akamaliza kijanja pamoja na kwamba alitaka kuongezewa muda.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na binafsi ni kupongeze kwa sababu najua umechaguliwa siku ile na mimi nikaapishwa. Kwa hiyo mimi ni mbunge wako uliomwapisha kati ya wabunge wote waliopo kwenye bunge hili. Lakini Mheshimiwa Spika, niipongeze kamati kwa taarifa yao nzuri, lakini nitoe taarifa kwenye bunge lako tukufu kwamba eneo la Ngorongoro haiwezi kufa kwa sababu wananchi waliopo katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni wananchi ambao ni wahifadhi namba moja, tofauti na wahifadhi wa vitabu. Wananchi waliopo tarafa ya Ngorongoro au mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo inaongozwa kwa mfumo wa ardhi mseto ni wananchi ambao katika eneo hilo wameishi miaka 60 bila kula wanyama na bila kuwa wawindaji. Lakini wananchi hao sasa hivi tukiona kwenye vyombo vya habari wako very victimized, wanaitwa ni majangili, Ni watu maskini ndani ya Tanzania, asiifu kwamba kuna ombaomba katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, kuna vyombo vya habari ambayo sasa hivi kila siku ni kuandika kuhusiana na eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba wananchi sasa hivi ni tatizo. Mimi nadhani serikali ingewatambua kwanza wale wananchi kama wahifadhi waliohifadhi kwa niaba ya wananchi wengine milioni 60 wa Tanzania, lakini sio kuwaona kama tatizo. Lakini naomba nitoe taarifa kwamba kwenye eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro watoto wanaenda shule, sio kama inavyotangazwa kwenye vyombo vya habari vya kina Kitenge. Kule kwetu kuna shule za msingi 30 na watoto wanaenda shule. Kuna vituo vya afya, kuna zahanati, kuna maendeleo mengine ambayo Watanzania wengine wanayo. Kama imefika sehemu tunaona labda ni tatizo, Mheshimiwa Rais tarehe 16 mwezi wa 10 akiwa Arusha alisema kwamba ni lazima tukae na wananchi ili tutafute suluhu ya changamoto zilizopo katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimeshamwita Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nami nimshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya kuzungumza katika hii hoja ya kamati mbili. Lakini hoja yangu ya kwanza nitajikita kwenye kamati ambayo imevuta hisia za watu wengi, kamati ya maliasili, kamati ya maliasili. Mheshimiwa Spika, mimi sitaki kuchukua muda mwingi kwa pongezi. Umeshapongezwa sana na mimi nakupongeza wewe pamoja na wote waliochaguliwa. Na Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengi sana yamezungumzwa hapa na waheshimiwa wabunge, lakini mimi nataka nijikite, kama waheshimiwa wabunge mtakumbuka siku Mheshimiwa Rais anawaapisha makatibu wakuu, Mheshimiwa Rais alisema tuchague jambo moja kati ya mambo mawili, au tuache hifadhi ya Ngorongoro ife yawe makazi ya watu moja kwa moja, au tuihuishe ile hifadhi iendelee kuishi kwa manufaa yetu na ya vizazi vyetu. Hii ni kauli nzito sana kutoka kwa mkuu wa nchi. Mheshimiwa Rais anataka sisi wa Tanzania tuchakate alafu tuishauri serikali. Sasa Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni huu. Waheshimiwa wabunge wamesema hapa, lakini kwa bahati mbaya sana ukweli huwezi kuufunika. Ukitazama maudhui ya kuwaruhusu wale watu 8,000 waishi mle na wanyama, kulikuwa na masharti yake. Usijenge nyumba ya kudumu, jenga nyumba za kimila ambazo zitawavutia watalii watakapokuja. Sasa gorofa ni nyumba ya kimila? Si nyumba ya kimila. Sasa unapojenga nyumba za kudumu sehemu, kwanza wale watu upande mwingine tumewatia umaskini, kwa sababu mle ndani ya hifadhi, Mheshimiwa Spika, mtu hamilikishwi ardhi, sio yake. Sasa kwa nini serikali isiweke utaratibu mzuri, wizara kuwatafutia eneo zuri wale wafugaji na kuwamilikisha? Wapeni hati ili siku nyingine msije mkawafukuza hapo watakapoenda. Wapeni hati za kumiliki ardhi yao pale. Na Mheshimiwa Spika, huu utaratibu wa kusema kuna watu maskini wamepewa mifugo sio tu wa kabila la Kimasai, hata sisi Wagogo na makabila mengi ya Wasukuma sisi tunaita ngozwa. Mtu anakuwa hana kitu, anapelekewa ng'ombe 200, yeye pale anafaidi maziwa kidogo, lakini anakula nyama mpaka ng'ombe afe. Sio kwamba achinje, mpaka afe na ngozi anakuwekea tajiri.
Taarifa,
Ukija tajiri anakuja kukuonyesha ng'ombe wako fulani alikufa.
taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hao ndo wanaishi mle.
Taarifa inatokea wapi Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah?
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe muongeaji taarifa kwamba amesema wale watu serikali inaweza kuwajengea nyumba sehemu nyingine na kuwahamisha, na mimi nakubaliana naye kwa kumpa taarifa kwamba wale watu wanatumia bilioni 3 kwa mwaka kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo pesa hizo zikienda kujenga nyumba zao, wakamilikishwa ardhi, wakajengewa shule, hospitali na kadhalika, inawezekana.
Mheshimiwa Spika, hilo nimelipokea na ndio maana nitaka nijenge hoja yangu hivi Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, subiri kidogo. Naona unafanya haraka sana, lazima nikuite tena ndo uzungumze. Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Bwana, tuna spika wa viwango. Hebu mpigieni makofi spika haraka sana. Mheshimiwa Spika, ndio maana nilitaka nijenge hoja yangu hivi. Hivi Mheshimiwa Spika, katika nchi nzima ambayo watu wote sisi tunaishi kwa usawa, leo unakuwa na tarafa moja ambayo ukifuga humo ndani ya hiyo tarafa, hao wote wanaoishi humo watanunuliwa chakula bure. Hao watu wanaoishi humo madawa ya mifugo yote watapata bure. Hao watu wanaoishi humo watoto wao watasomeshwa mpaka chuo kikuu bure. Nani atakataa kwenda kuishi kwenye hiyo nani? Kwenye hiyo tarafa? Sisi wenyewe tuna mpango hapa wa kuhamia huko. Maana ni kuzuri, kuna kila kitu ambacho unapewa bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi, kama tumefuatilia mitandao na tumeona zile picha kama za uongo, serikali msimamie hili jambo ili kutenda haki. Mle ndani wameonekana mbwa, Mheshimiwa Spika, kama yule mbwa wa Wema Sepetu anaitwa Nunu, wako kule Ngorongoro. Wako. Kuna mbwa German Shepherd wako mle Ngorongoro. Sasa tunajiuliza, hivi mbwa kama yule atakaaje na wanyama wa kawaida? Ndio maana wanyama wanakimbia, wanawaacha watu. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie kengele ile ya kufunga ng'ombe shingoni ile, si tunaita chidodolo si kwa sisi Wagogo. Ile kengele ikilia pa mara moja hivi, faru anaenda kusimama Morogoro, spidi yake. Sasa niambie huyo faru atarudi saa ngapi mpaka mtalii aje amuone? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane kwamba haiwezekani kwa hali tuliyonayo sasa kuchanganya kati ya watu pamoja na hifadhi kuishi mle ndani, haiwezekani. Lakini Mheshimiwa Spika, ukitaka upime kwamba utajiri sasa unaanza kutuondolea utu. Tumepata taarifa mle kuna vijana watatu wameliwa na simba na picha zao zimeonyeshwa. Umeona hata mtu mmoja, hata mbunge wa eneo hilo au wahusika wa eneo hilo wametoa hata pole? Ah, jamani, maisha gani haya? Haya ni maisha gani? Mimi nataka niwape pole familia ambazo kwa namna moja au nyingine wamewahi kuzulika na wanyama. Tuwape pole wenzetu ambao wamepoteza watoto wao kwa nyakati fulani kwa kuliwa na simba. Hatuwezi tukaishi maisha hayo. Yaani mali inatuondolea hata utu wa kushindwa kuthamini kwamba wenzetu wanaishi mle, wengine wanajeruhiwa. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Vinginevyo watu waambie kwamba ule ni uongo na wachukuliwe hatua. Lakini kama unaweza ukafuga mbwa mle, hatari kabisa, mbwa wakubwa kama wale. Mimi niwaombe matajiri wachache ambao wananufaika na ile mifugo. Na serikali tuwe tukafanye sensa. Mkitaka kuprove hilo tufanyeni sensa. Wale kondoo wamewekwa mpaka bei. Kondoo mmoja anauzwa shilingi 500,000. Alafu mimi nibaki maskini. Nani kakudanganya? Huyo kondoo sio wake. Kwa hiyo watu wanafuga makondoo makubwa mle kwa sababu huduma zote ni za bure, alafu wanaenda kuyauza, wanapata hela, wananunua VX. Yule mchungaji yuko mle anabaki na umaskini wake. Na asikudanganye mtu Mheshimiwa Spika, zile familia haziwezi kusoma, familia za wale wanaochunga, kwa sababu baba achungi kila siku, siku ya pili anaachia watoto, wanaacha kwenda shule, mkafanye kazi ya tajiri. Ndio wale watoto ambao tunawaona picha zao zinarushwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nataka ni conclude ndugu yangu, sio kama naunganisha kama waziri, lakini nataka niseme hivi, mimi naunga mkono hoja hii. Serikali naomba niwashauri wale watu, tafuteni namna ya kuwaondoa mle kwa namna mbili. Wanaotaka kuondoka kihiari waondoke kihiari kuanzia sasa. Mkajipanga, orodhesheni watu wa kuhama wahame, wapeni kifuta jasho chao, tafuteni eneo la kuwapeleka. Wanaotaka kuondoka kwa sheria, leteni sheria tubadilishe, waondoke kwa sheria. Yote hayo mawili yafanyike. Yote mawili yafanyike. Anayetaka kuhama kwa hiari ahame kwa hiari, anayetaka kuhama kwa sheria, sheria sio msafu. Lete hapa tubadili sheria, sisi ndio watunga sheria, aondoke kisheria. Yote haya yanawezekana, nchi si ya kwetu jamani. Wataondoka kwa sheria, kama kuna mafao walipwe, waende na huko wanakoenda wapewe hati za kumiliki ardhi. Tusiwapeleke tena kwenye eneo la kuwapangisha. Maisha yao yakishaanza kuwa mazuri tunasema tena hapa hameni. Hapana, Mheshimiwa Spika, tuwatengenezee structure nzuri ya shule. Mwaka 2018 Mheshimiwa Spika, wote ulikuwa na kipindupindu kwa mwaka mzima hakikuondoka. Leo tunashindwa kuhurumia watu jamani. Mtu anawezaje kukaa na kipindupindu kwa mwaka mzima? Watu wangapi wamepotea pale? Watu wangapi wamezulika pale? Lazima tuangalie maisha ya watu. Lakini mle ndani kuna minada. Jana nimeona kwenye gazeti limeandika kuna minada miwili kila wiki. Minada unajua inavyokusanya watu wengi, magari mengi. Hata mnyama gani atastahimili hiyo hali jamani? Hebu mimi namuunga mkono serikali. Waziri, lete hapa habari. Wanaohama kwa hiari orodhesha, hamisha serikali kafanyeni sensa. Kila mtu asimame na mifugo yake, mtashangaa hali za wale watu na mifugo wanayomiliki pale. Na hapo ndo tutajua kina nani wanafugia pale, na inawezekana hata wale wanaochunga zile mifugo hawalipwi hata hela. Anaambiwa kunywa maziwa tu, ng'ombe hizi ni za bwana mkubwa. Hii haiwezekani nchi hii watu kuanza unaishi unawafanya wenzako kama watumwa katika nchi ambayo tumedai uhuru na tumepigania uhuru wa nchi. Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuombe Serikali ije na tamko rasmi, wanaohama waanze kuhama mara moja, sio swala la kuchelewa, sio swala la kuchelewa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe rafiki yangu na mdogo wangu Mheshimiwa mbunge wa Mtera taarifa kwamba kama pendekezo ni kuwahamisha wafugaji au kuleta sheria ya kuwaondoa wafugaji walioko Ngorongoro. Mkataba uliokuwepo ni kwamba walitoka Serengeti kuja Ngorongoro. Kama tunatunga, kama mna mawazo hayo, maana yake mtenge, mrudishe.
Mheshimiwa Ole Sendeka, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unazungumza kana kwamba bunge limefanya maamuzi. Hayo ni mawazo ya mbunge mmoja aliyesimama kuchangia. Tusije tukatuma ujumbe huko nje kana kwamba kuna watu wamekaa mahali alafu msemaji wao ni Mheshimiwa Lusinde. Yeye anachangia kama mbunge mwingine. Sasa usifike mahali unasema kama mawazo yenu kina nani sasa? Kama maamuzi yenu kina nani sasa? Ni Mheshimiwa Lusinde anachangia na wewe unataka kumpa taarifa. Kama unayo taarifa mpe. Kama ni hicho ulichotaka kusema, nadhani hicho ukishikilie kwanza. Bunge halijafanya maamuzi yoyote mpaka sasa.
Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, nakaa.
Asante sana. Mheshimiwa Lusinde, malizia mchango wako.
Basi na mimi nachukulia kwamba kakaangu hajasema chochote. Mimi naendelea kuishauri serikali ifanye mambo mawili. Ilete hapa orodha ya wananchi wanaotaka kuhama kwa hiari, iwasaidie kuhama, wasije kuwa wanatishwa. Wengine wanakaa mle kwa nguvu kwa sababu kuna mabwana wakubwa wana mabavu wanawatishia. Wanaotaka kuhama kwa hiari, wekeni wazi orodha yao na waondoke eneo lile. Wanaotaka kuhama kwa mujibu wa sheria, leteni sheria tubadilishe, wahame kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuongea na waheshimiwa wabunge walioko ndani na kupitia bunge lako tukufu kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nina mambo manne ambayo ningependa kuyasema. Jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kuishukuru sana Kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa taarifa nzuri ambayo wamewasilisha mbele ya bunge lako tukufu. Wameainisha maeneo ambayo tumefanya vizuri na pale kwenye changamoto wametueleza ili sisi tuweze kutekeleza vizuri. Mheshimiwa Spika, nikuahidi wizara tumepokea ushauri huo na tutaenda kuutekeleza, na utekelezaji huo unaanza leo. Kwa hiyo kuanzia kesho mkiona utekelezaji unaendelea msishangae. Serikali hii ni sikivu. Tunasikia maoni ya waheshimiwa wabunge na tunayafanyia kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, watu wameongea sana na wanaendelea kuongea. Jambo moja lililoongelewa ni kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inataka kuwapokonya ardhi wa Masai. Naomba nitoe angalau ufafanuzi kidogo. Tanzania hakuna mwenye ardhi. Hakuna kabila lenye ardhi Tanzania. Ardhi yote ni mali ya Mheshimiwa Rais. Na kwa mjibu wa sheria tulizozitunga humu ndani, anaweza akaitwaa muda wowote. Haki ya wewe ambaye ardhi hiyo inatwaliwa ni fidia. Na wameongea waheshimiwa wabunge hapa kuhusiana na mambo ya fidia. Kwa hiyo hii dhana ambayo inakwenda na mpaka vyombo vya nje vinaandika the government of Tanzania is grabbing Masai land ni upotoshaji. Hakuna sheria hiyo. Tukienda huko tutarudi wakati wa ukoloni, tutasema Ngoni land, Sukuma land, Nyakyusa land. Tulishatoka huko toka mwaka 1963. Kwa hiyo turudi kwenye msimamo, tuelewe mwenye ardhi ni nani na mamlaka yake ni yapi kwa mjibu wa sheria ambazo tumezitunga. Tukitaka kumnyang'anya Mheshimiwa Rais mamlaka hayo, tuje tutunge sheria. Tuseme kuanzia sasa ardhi zimilikiwe na makabila kama zamani. Mheshimiwa Spika, swala la pili.
Mheshimiwa Waziri, hapo kwenye Ardhi kumilikiwa na rais, nadhani upaweke vizuri kisheria. Ardhi inamilikiwa na umma, rais anaishika kwa niaba ya umma. Sasa isije ikaleta picha ambayo pengine inaweza ikaleta mkanganyiko. Ardhi ni ya umma wote wa Watanzania, lakini rais anaishikilia hiyo ardhi kwa niaba yetu sisi sote.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa mwongozo wako. Nilichokuwa nasisitiza hapa ni kwamba kwa sababu ardhi ni ya umma, hakuna kabila moja linalomiliki ardhi. Ni umma wa Tanzania wote. Ndio maana ukienda Zanzibar utawakuta Wangoni wanakaa kule. Ukija Songea utakuta Wamasai wapo kule, kwa sababu ardhi ni ya umma. Mheshimiwa Spika, hoja ya pili, hoja ya tatu ambayo ningependa kuiongea ni swala la haki za binadamu. Limeongelewa sana hapa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani ni serikali inayojali haki za binadamu. Hatutafanya chochote kinyume cha haki za binadamu. Na kwa kuwa tunaheshimu haki za binadamu, pia hatutaingilia uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu ni haki za binadamu. Lakini kama umekwazwa na vyombo vya habari hivi, mamlaka za kisheria zipo. Unaweza ukaenda mahakamani, unaweza ukaenda TCRA kwenda kuvishtaki. Lakini serikali ikakifungia chombo cha habari pasipo ni ukiukaji wa haki za binadamu. Hatutafanya hilo. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema, watu wameongelea hapa sheria ya Ngorongoro. Sheria ile ya mwaka 75 toka imetungwa ni miaka mingi sana. Mlioongea waheshimiwa wabunge yameonyesha mapengo yaliyoko kwenye sheria ile. Msingi wa sheria ile ni nguzo tatu: nguzo ya uhifadhi, nguzo ya utalii na nguzo ya maendeleo ya jamii. Inaonekana nguzo hizi sasa zimeshindikana kushikiliwa kwa pamoja. Kwa hiyo sasa, kwa mapendekezo ya kamati na maoni yenu, sisi kama wizara mapema iwezekanavyo tutaleta mabadiliko ya sheria hivi. Endapo bunge hili tukufu litaridhia, basi ataweza kupita na kuamua kwa mjibu inavyofaa. Mheshimiwa Spika, naomba nisisitize kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo Mheshimiwa Rais amenipa mimi na mwenzangu Mary upendeleo wa kuisimamia, tutahakikisha haki ya kila Mtanzania akiwemo Wamasai walioko Ngorongoro inalindwa. Hakuna atakalofanyika kinyume cha sheria wala kuvunja haki zao. Mheshimiwa mbunge kabla hajawa mbunge alishakuja ofisini akiwa mwenyekiti, na tulikuja kuongelea haki za watu wa Ngorongoro. Hakuwa mbunge, lakini nilimpokea, tukakaa na tukaongea, na nikamweleza msimamo kwamba tunapenda haya mambo yaende kwa kuelewana, kwa kukaa mezani pasipo kumkandamiza mtu. Hiyo ndio approach ya serikali. Tufike sehemu tutatue tatizo pasipo kukwaruzana, wale wapate haki yao na serikali ipate ambacho kilicho haki, ili Ngorongoro isife. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii na niwapongeze sana kamati kwa taarifa hiyo nzuri, na tunaunga mkono hoja.
Aya, asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, leo na yeye anapata nafasi ya kuchangia bungeni. Karibu sana.
Kwanza niseme tu kwamba nimesikiliza mjadala unaogusa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo juu ya mahitaji makubwa ya uhifadhi wa maeneo hayo kwa maslahi ya taifa. Ni kweli uko mgongano mkubwa unaotokana na sheria tulizonazo, lakini pia matakwa binafsi ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kukutana na ndugu zetu walioko pale, na kazi hiyo tumeshaianza. Jumapili iliyopita nilianza na kazi hiyo kwa kukutana na uongozi wa mkoa wa Arusha, nimewasikiliza, nimekutana na wizara Pale Arusha, nimewasikiliza. Sasa hatua iliyobaki ni kwenda Ngorongoro. Nitafanya mikutano na wananchi wa eneo la Ngorongoro, nitafanya mikutano na wananchi wa eneo la Loliondo, ambako pia mwaka 2017 18 tumefanya mikutano mingi sana kueleweshana juu ya jambo hili. Lakini haya yote haya na mjadala unaoendelea hapa bungeni, wako ambao wanaelewa mazingira yaliyoko kule, lakini wako wabunge ambao hawajui mazingira yaliyoko pale. Huku tukiwa tunazungumza na wananchi kule, naiagiza Wizara ya Maliasili kufanya semina siku moja kwa wabunge wote, ili wizara iwaambie kuna nini kule Ngorongoro, nini kilikuwepo awali na ni hali gani ambayo iko sasa, ili tuwe na uelewa pamoja. Hata hayo mapendekezo Mheshimiwa Waziri ya kutaka kuja kubadilisha sheria, mnaweza kuunga mkono au kuto kuunga mkono baada ya kujua nini kinaendelea kule Ngorongoro. Na hatua hii ndio itakayowezesha sasa kuendesha zoezi hili kwa amani kabisa kadiri itakavyokuwa imeamriwa. Hiyo ndio njia sahihi ambayo pia niliona Mheshimiwa Spika nipate muda huu niweze kutoa maelekezo kwa wizara, lakini pia wabunge mpate kuelewa jambo hili. Tutakwenda kwa wananchi. Tumeanza kwa hatua hizo ambazo nimezieleza. Tumezungumza na wizara, tumezungumza na mkoa ambao unasimamia jambo hili, ambako pia TAWA, TANAPA pamoja na Ngorongoro walikuwepo, na hao sasa nawataka kupitia wizara waje hapa bungeni wawaelimishe bunge, mjue mazingira yaliyoko pale. Kwa ili kumaliza jambo hili, kukabadili kadiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuondoa, kufanya kutatua tatizo hili bila kuwa na mgongano kati ya wananchi walioko pale na maamuzi ambayo yanaweza kufikiwa, lazima tukae pamoja ili tuweze kumaliza. Nilikuwa na hayo tu Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunaamini hayo maelekezo ya semina. Mheshimiwa Waziri yuko hapa na Naibu Waziri, basi watafanya utaratibu mzuri kwa kadri ya maelekezo hayo ili wote tuwe na uelewa wa pamoja, itatusaidia. Waheshimiwa Bunge.